Umefikia wapi mpaka sasa?
Kaka, kiukweli hali siyo hali.
Ukimaanisha nini?
Kuna mtu anaingilia kazi zetu, maana kile niendapo na yeye yupo.
Na huyo mtu mwenyewe ni nani?
Anajiita King Mwasadaka.
King Mwasadaka? Huyo ni kijana mdogo tu, acha nitamuonyesha. Hawezi akaja na kusimamisha kazi ambazo kwamba tutakuwa tumezipanga.
Sawa kaka, lakini pia Katiba analeta ubishi.
Ni sawa, acha nitamuonyesha. Umenielewa?
Nimekuelewa kaka.
Wewe ni nani? Na ni kitu gani ulikuwa unafanya?
Naitwa Chendu, mjukuu wa Mwatanda. Ilikuwa sifanyi kitu.
Unacheza na akili yangu?
Hapana, sitorudia tena. Naomba unisamee.
Na iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga kwenye hili eneo tukufu la Kivuli.
Sawa, nimekuelewa.
Changanya kwato zako na upotee haraka. Sura ya kazi, rangi ya pesa.
Unipange nini siku ya leo?
Samahani mpenzi, hali yangu kwa sasa haiko sawa, sina cha kukupa sasa hivi.
Hebu niache. Mimi ninachotaka ni pesa tu, si maneno yako.
Jamani mpenzi, hali yangu kwa sasa hivi ni fungu la kukosa, sina chochote hapa nilipo.
Fungu lako la kukosa, sina chochote hapa nilipo. Mimi fungu langu ni la kupata. Labda wewe na hicho kivuli chako ndio fungu la kukosa. Sogea hapa.
Sasa tabia gani hii mpenzi wangu?
We! Hebu tulia. Nitakuzibua sasa hivi, najua akili zangu.
Yalianza lini haya?
Wewe, usinipime bangi. Hebu tulia, nitakuzibua sasa hivi. Yaani wewe mwanaume suruale kweli, unatalala. Hebu
Pesa nauli hiyo.
Hebu
Ni pesa ya watu.
Hebu tulia. Sasa ndio pesa gani? Eh?
Pesa za watu hizo wajifanyia.
Unasemaje?
Na ulivyo ni sachi sasa. Labda nataka kuingia benki.
Wewe.
Katiba,
Naam,
najua hali yako sio nzuri kwa sasa.
kweli kabisa.
Kwa sababu
Haongei, hali chochote. Sasa sababu hiyo yanifanya mimi nisiwe na matumaini tena.
Katiba,
Naam.
wakati tumaini linapoondoka Basi Mungu hufungua tumaini lingine.
Kweli. Lakini hii hali inapozidi, mimi pia nazidi kuchanganyikiwa.
Na vile vile yeye pekee hufanya njia pasipokuwa na njia, na hutuliza kiu isiyotulizwa na maji. Katikati ya kiza basi huwa mwanga huchomoza.
Ni sawa, na pia nimekuelewa.
Mafanikio yanahitaji muda.
Unamuona huyu?
Ndiyo, nauona.
Huyu ni Zingo, mdogo wake na Katiba.
Mimi sinaona ni mgomba.
Huu sio mgomba kama unavyodhania. Huyu ndiye Zingo, mdogo wake na Katiba.
Inawezekanaje kaka?
Hayo mengine niachie mwenyewe. Nitakuthibitishia kwamba huu sio mgomba kama unavyodhania, bali ni kivuli cha Zingo.
Rafiki yangu, nimeandaa mpango mzuri
Mpango gani tena?
kuhusu kumuua Mwamzandi kisirisiri bila kujua.
Siwezi kuhatarisha maisha yangu.
Kwa hiyo unafurahia maovu anayofanya Mwamzandi?
Kifo cha kujitakia sipo tayari. Na kama huo ndio mpango wako, urafiki mimi na wewe uishi.
Zingo, najua unanisikia vizuri sana, ila pole sana kwa wakati mgumu unaopitia. Pia nikutie moyo, hivi vita utashinda tu. Naitwa King Mwasadaka, na kiuhalisia unaweza niita mtetezi wa haki isimame. Leo nimekuja kwa ujio wa kukujulia hali. Mwamzandi atalipia haya yote. Ondoa hofu, nitakupambania na haki yako utaipata, sababu haki hiyo ndo jadi yetu.
Tumepewa nguvu ya kuitawala dunia ili kuweza kuipa amani, kivuli ndani ya dhulma, mwangaza kwenye kiza, haki ndani ya mateso. Ila kwa sasa nitahakikisha haki imetawala dunia nzima. Mwamzandi, wewe Mwamzandi, sasa wacha mvua inyeshe, tuone panapovuja. Naitwa King, King Mwasadaka, na haki hiyo ndo jadi yetu.
Haya shoga yangu, umenitoa nyumbani mkuku mkuku, kuna nini?
Kwa kweli shoga yangu, maisha yanazidi kuwa magumu upande wangu.
Kivipi Swaiba?
Yaani shoga yangu, shemeji yako akitoka haachi hata dala. Hata sijui hapa nyumbani tutakula nini.
Pole kwa anayokusibu, ile ukiona maisha yaendi, basi nenda wewe.
Wajaribu kumaanisha nini?
Shoga yangu, kuna njia unatakiwa ujifunze ili ujue kuishi mjini.
Kivipi?
Kuna hivi na hivi, alafu kuna hapa.
Umefata nini hapa? Na ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa napita tu. Nikaona nijipumzishe hapa.
Ukiendelea na tabia zako za umbeombea, utakuja kuponza.
Aku! Na pia sitoshe, umbea ni ajira ya baadhi ya watu, nikiwa miongoni mwao.
Niondokee hapa. Sura ya kazi, rangi ya pesa.
Waungwana waishi hivyo. Watu wanatakiwa wasalimiane.
Mwamzandi, ingekuwa unalitambua hilo, basi ungeanza wewe kusalimia. Alafu usione kama vile vita ulishinda. Kumbuka ndio mwanzo mkoko alikamaua.
Funika kombe mwanaharamu apite bwana. Watu wanatakiwa kusalimiana. Hayo maneno yaliisha kitambo.
Na kuona unatamba katika ulingo wako wa taarabu.
Unataka tusalimiane?
Usiwe hivyo King Mwasadaka, tusalimiane bwana, tusalimiane. Mama, mama.